Mudu danse, bogadas capaces auto abidu dore pano bono danse, fa fela la biki tropata, predomini di fotina fa foot, pela gatu va obo, encore. Andiana, Pobeni bamudu danse, bogadas capaces auto abidu dore panta, Negati baba amu marche una di kotu shoko bini la mama. Nana beki va mudu danse, bogadas capaces auto abidu dore panita. Negativa pa mo manger, ula di kotu shoko bini la.
Mrembo. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina naitwa Innocent. Sio mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Shaima.
Wow. Shaima. Mtoto mzuri mrembo. Unajua wakati nakuona unatokea pale, unakuja mwendo wako wa madaa. Mtoto unaringa, unakuja hatua zako unazopiga. Unajua mimi mwenyewe kamweka kwa mrembo.
Hey.
Vipi?
Poa, nzoea ghafla hivi.
Ah, lakini wewe si mtoto mzuri mrembo, unafaa kuwa na mtu kama mimi.
Hebu ongea unachotaka. Unanipotezea muda, nimetoka chuo sasa hivi nimechelewa nyumbani.
Okay, niongee nachokitaka, nina mengi ya kuzungumza. Vipi samani? Unaishi katika mazingira haya?
Hapana. Nakaa mbali na hapo.
Wow, Shaima. Kumbe unaishi mbali eti?
Hey, wewe kaka.
Sikia. Naomba toa kila ulicho nacho.
Lakini hiki ni
Tulia. Kelele mimi sipendagi. Tulia. Tulia.
Ni
we.
Ni kweli nimefanya jambo la maana kwa sababu mimi kutoka hapa ni ngumu sana. Na isitoshe Hausigero yule ameondoka. Kwa hiyo kazi zote nafanya mimi, yani huku mimi, vyombo ni kulishia mifugo ni mimi. Sawa. Kukoropa kudeki ni mimi.
Ndio.
Kila kitu kinaniangalia mimi. Lakini kuna jambo jingine.
Naomba toa chochote ulicho nacho mo.
Lakini
nimesema wewe toa chochote ulicho nacho mo kwenye mfuko. Nyingine toa.
Basi hamna kitu tena. Kuna makeup tu.
Mtoto mzuri toa. Wewe kuna kingine hapo? Bado.
Tayari?
Wewe.
Hamna kitu. Kuna makeup yangu.
Wewe tulia, wewe tulia. Sasa msikie. I love you. Sema I love you too.
I love you too.
I love you. Sema I love you too.
I love you too.
Chekelea. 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 I love you. Sema I love you too. I love you. Sema I love you.
I love you too.
I love you. Sema I love you. Chekelea. Sema I love you.
I love you too.
Sema I love you too. I love you. Sema I love you too.
I love you too.
I love you. Sema I love you too.
I love you too.
I love you. Sema I love you too.
Mwizi! Jamani, simu yangu ina wiki 3 tu toka baba ameniagizia jamani.
Vipi, mbona uko barabarani peke yako unalia? Eh? Hebu inuka kwanza. Simama. Simama kwanza. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani? Eh?
Naitwa Shaima.
Pole sana. Sasa mbona uko barabarani peke yako unalia? Shida ni nini?
Nilikuwa natoka chuo.
Eh.
Naelekea kwa rafiki yangu kumuona, kisha ndo niende nyumbani.
Eh.
Nafika maeneo haya nikakutana na mkaka.
Eh.
Akawa amenipigisha stori mbili tatu.
Ndio.
Ghafla akanitolea kisu na kuniambia nitoe kila nilichokuwa nacho.
Mm.
Amenipola kila kitu, kuanzia nauli ambayo ndio ingenisaidia kurudi nyumbani, simu zangu mbili. Ameondoka. Yaani hapa
Ah, pole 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 pole. Pole sana, usilie. Usilie. Sawa. Unajua unavolia barabarani kama hapa, wanaopita wanakutazama kwa picha tofauti sana. Sawa. Hebu jikaze. Kwa hiyo nyumbani wapi?
Luwawasi.
Luwawasi. Kwa hiyo lengo utoke hapo ufike Luwawasi. Na mara pengi sana Luwawasi mnatumia usafiri wa pikipiki eh?
Yeah.
Pole sana. Unajua mitaa kama hii unatakiwa kuwa makini sana unapotembea. Sawa. Usione imetulia hii. Huu utulivu watu ndio wanautumia. Umenielewa? Basi naomba chukua hii hapa ikusaidie kama nauli. Sawa? Ili uweze kufika huko Luwawasi.
Asante sana kaka. Mungu akubariki.
Haya, usijali. Usijali.
Asante sana.
Haya. Jitahidi ufike nyumbani. Sawa?
Sawa.
Okay. Poa.
Samani.
Sawa. Kuna binti ananisumbua. Yule binti anaforce au anakuja hapa.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Na unajua yule mama naishi naye vizuri, yani kila kitu sasa hivi naona maisha ni mazuri sana, sawa? Alafu anataka kuniharibia.
Ndio.
Atakapokuja hapa itaonekana sura nyingine. Uaminifu utaondoka kwa yule mama. Anafata chane. Nanje singomba.
Binti gani? Ah, yule binti yule. Wewe bado anamsumbua.
Yule yani anatamani, yani yeye anataka aje muda wote hapa. Unajua mazingira ya hapa.
Ah, sasa cha kufanya ndugu yangu, fanya kitu kimoja. Mimi nikimkuta nitamuelekeza namna mazingira yalivyo. Umeelewa? Na imani atakuelewa, tungoje nikutane naye.
Hapana, natakiwa umchane, yani mwambie yani asije akaniharibia kazi.
Sawa, haina shida. Mimi nikisha ehe,
Sasa haya mazingira ninayoishi mimi na ninavyoishi vizuri hivi, alafu yule mama aone naingiza mwanamke hapa, hiyo ni kitu kibaya sana.
eh, ni kweli kabisa.
Itaniharibia kazi.
Sasa basi haina shida. Mimi nikikutana naye inabidi nimwambie tu ukweli ili ajue. Umeelewa?
Utakuwa umenisaidia sana.
Asije akazidi kukuharibia ndugu yangu.
Utakuwa umenisaidia sana maana sasa hivi maisha naona kama ni maisha mazuri sana, yani ninakoelekea naona kama mambo yanaweza kuwa vizuri.
Sawa, haina shida. Wewe ngoja tu nikutane naye.
Asije akanifanya kibarua changu kuota nyasi huko.
Nitamuelekeza. Haina shida. Haina shida wala usijali ndugu yangu, pamoja sana. Ndio maana nikasema ngoja nikupitie.
Sawa, haina shida.
Samani, unaweza ukanipatia namba yako?
Namba yangu mimi. Una simu wewe?
Nitakuandikia namba ya mama alafu unibipu ili nikachukua namba yako kwa mama, kwenye simu ya mama.
Okay, sawa, nitajie.
06 82 90 22 14.
06 82 90 22 14. Okay. Na kutumia message, natuma tu jina langu, sawa?
Samani, sijakuuliza jina, unaitwa nani?
Oh, naitwa Osman. Utaikuta message yangu nimeandika Osman, sawa?
Sawa kaka, asante sana.
Haya, poa, haina shida.
Haya,
Haya, safari njema, jitahidi ufike nyumbani basi.
asante.
Bwana samahani, najua mimi unifahamu. Nimeelekezwa hapa na mshikaji mmoja anaitwa Side. Kuna mchongo mmoja nataka tuongee. Sasa je, mazingira yanaruhusu tuweze kuongea kidogo?
Sida yupo.
Ni mshikaji mmoja hivi kibonge kidogo, alafu sio mrefu sana hivi.
Okay, nimempata.
Ya, sasa iko hivi. Yule bwana amenielekeza, anasema kwamba changamoto ulionayo wewe unaweza kuitatua.
Okay, wewe zungumza tu. Be free kwa sababu niko peke yangu.
Sawa. Sasa iko vipi ujue? Mimi kuna issue moja ambayo nataka tuiweke sawa, kama itakuwa fresh basi itakuwa safi. Kuna mwanamke mmoja hivi ambao huyu bwana mwanamke mimi nishawahi kumuelezaga hisia zangu akanielewa, lakini issue moja iko hivi, yule mwanamke kapiga sana hela zangu. Sasa huu mchongo unataka tufanye, mimi nilienda kwa mtaalamu mmoja hivi akanielekeza kwamba natakiwa tupate chupi yule mwanamke yule. Sasa namna ya kupata chupi ile mwanamke kidogo inakuwa kipengele. Sasa Sida baada ya kuongea naye akanielekeza mimi nije kwako kwamba wewe unaweza kuifanya hiyo kazi. Ninachokitaka ni kwamba wewe utoke moja kwa moja uende kwa yule mwanamke yule pale. Alafu kama kuna uwezekano upate chupi yake, mimi nitakutoa hela.
Acha tatalinga nyingi, leta sema nyingi.
Sasa umesikia? Wewe mimi nitakupa 20.
Ah. Babu, kumvua mwanamke chupi sio swala la mchezo. Sawa.
Hello.
Halo? Za muda huu.
Ah, salama. Naongea na nani tafadhali?
Unaongea na Sheima, dada unanisaidia mchana wa leo.
Shema. Oh. Niambie.
Unajua, nikaona sio vema kulala kabla ya kukupigia simu. Asante niloitoa mchana haitoshi kabisa, nimeona nikae kwa utulivu ili nikushukuru vizuri zaidi.
Okay, niseme asante sana, nashukuru. Ila usijali kwa sababu sisi wote ni wanadamu, tunahitajika kusaidiana. Kwa hilo usiwaze. Sawa.
Nashukuru kusikia hilo. Mungu akubariki sana kwa wema ulionifanyia. Unajua nilikuwa nimenyang'anywa kila kitu. Pochi yangu ndio ilikuwa imebeba kila kitu. Pesa ya nauli ya kunirudisha nyumbani, simu yangu ambayo naitumia shuleni, kila kitu kilikuwa mule. Hivyo pale nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa. Sikujua hata nifanye nini. Umetokea kama malaika kwangu. Asante sana. Kiukweli wewe ni kijana wa tofauti mno. Vijana wachache sana ambao wanasaidia wanawake bila kutaka malipo papo hapo. Vipi lakini kuhusu familia, wote wako salama?
Ah, ukiwa unamaanisha?
Mke labda, mtoto, mama au baba?
Kiukweli sina mke wala watoto. Mimi na wazazi. Wazazi wapo ya, wapo.
Wanaendelea?
Ya. Waendelea vizuri tu.
Nafurahi kusikia hilo.
Sikiliza, wewe sio kumvua yule pale, mimi nitakuelekeza maelekezo kwao palipo. Unaelewa? Ukishafika pale, wewe utakuta pale ishafua nguo zake nyingi pale. Miongoni mwa zile nguo lazima kuna chupi yake itakuwepo. Wewe utachukua ile, haina haja kumtongoza, sijui mvua ya muda, sio hivyo. Utachukua tu chupi aliyoanika pale ni fresh.
Umeeleweka. Mambo ya mchuchwa. Hayo mambo ya mchuchwa.
Kweli wewe fanya kama
Haina shida. Sasa dakika 20. Wenzetu, subiri hapo nje.
basi, haina mama.
Poa poa, dakika 20.
Poa, nakutegemea.
Haina noma. Dakika 20 hapo nini?
Poa.
Fresh au si?
Poa poa.
Ah, hivi una Mahusiano?
Nilikuwa nayo hapo kabla, ni kama miezi 2 hivi nyuma, lakini kwa sasa niko mwenyewe.
Oh. Ah, naweza nikapata nafasi kidogo hapo ya kuzungumza kama hapo ulipo kidogo pana nafasi au?
Yeah, be free. Ongea tu, niko sawa, niko mwenyewe nakusikiliza.
Ah, kiufupi ni kwamba hata mwenyewe umenivutia na nahitaji kuwa na mtu, nahitaji kuwa na mahusiano na mtu. Kama uko radhi, naomba nipatie nafasi ya kuwa na wewe. Mbona uongei?
Umesema?
Nana que vamos dançar.